Rais Joe Biden wa Marekani amemwonya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu dhidi ya kuvamia mji wa Rafah unaowahifadhi mamilioni ya Wapalestina waliokimbia mapigano kutoka maeneo mengine ya ukanda wa Gaza. Kwenye mazungumzo kwa njia ya simu na Netanyahu Jumatatu, Rais Biden amemtaka kiongozi huyo kutoendelea na mipango yake ya kufanya operesheni kubwa ya kijeshi kwenye mji huo uliofurika watu. Matamshi yake yanafuatia amri iliyotolewa na Israeli ya kutaka watu wayahame maeneo kadhaa ya mji huo, huku vikosi vya Israeli vikiongeza mashambulizi ya anga. Hata hivyo, licha ya tahadhari hiyo, saa chache baada ya mazungumzo ya simu kati ya Biden na Netanyahu, Israeli ilirejea tena onyo lake kwa Wapalestina ikiwataka kuondoka Rafah, ikisema inajitayarisha kutuma vikosi vyake vya ardhini. Vile vile, Umoja wa Mataifa umeziomba Israeli na Hamas kutopoteza fursa ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano, wakati Israeli ikitoa kile inachosema ni udhibiti wa kiuendeshaji wa mji wa kusini mwa Gaza, Rafah. Akizungumza na waandishi wa habari jijini New York siku ya Jumanne Mei 7, katibu mkuu wa umoja huo Antonio Guterres aliita siku hiyo kuwa ni siku ya wasiwasi mkubwa, akimaanisha hatua iliyochukuliwa na Israeli kutuma vifaru vyake kwenye mji wa Rafah unaowahifadhi mamilioni ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza, hata baada ya raia kushinda usiku kucha wakishangilia tamko la kundi la Hamas la kukubali pendekezo la kusitisha mapigano. Anasema, leo nimetuma ombi la dhati kwa serikali ya Israeli na kwa uongozi wa Hamas ili waende mbele zaidi kuyatia uhai makubaliano haya ambayo kwa kweli ni muhimu sana. Hii ni fursa ambayo haiwezi kupotezwa, na uvamizi wa ardhini dhidi ya Rafah utakuwa jambo lisilovumilika, kwani madhara yake yatakuwa makubwa sana kwa raia na kwa sababu ya athari yake ya kuliingiza eneo zima la Mashariki ya Kati kwenye hatari. Guterres alionya kuwa endapo Israeli ingeliendelea na mpango wake wa kuivamia Rafah, ingelikuwa imetenda kosa la kimkakati, janga la kisiasa na italeta jinamizi la kibinadamu. Msemaji wa ofisi ya uratibu wa huduma za kibinadamu ya Umoja Mataifa Jens Laerke aliyewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba walikuwa wamezuiwa na mamlaka za Israeli kuvuka mpaka wa Rafah, wakiambiwa kusingekuwa na upitishaji wa watu, bidhaa wala vifaa vyovyote kwa sasa. Kwa upande mwingine, Misri ilisema wajumbe wa Marekani, Qatar na Hamas walikuwa tayari wamewasili mjini Cairo kwa ajili ya kuendeleza majadiliano ya kupata mkataba wa kusitisha mapigano. Hayo ni kwa mujibu wa kituo cha television cha Al Kahera ambacho kina mafungamano na serikali ya Misri. Barani Ulaya, mamia ya wanafunzi wa vyuo vikuu walikamatwa na polisi katika mataifa mbalimbali baada ya kuanzisha kambi za kupinga mauaji ya Israeli kwenye ukanda wa Gaza, wakifuata mfano wa wenzao wa Marekani. Kwenye mji mkuu wa Ujerumani Berlin, polisi iliwatawanya na kuwakamata wanafunzi kwenye chuo kikuu huru baada ya wanafunzi hao kujenga mahema yapatayo 20 kwenye uwanja wa chuo hicho. Mapema ya hapo polisi walivunja maandamano kama hayo kwenye chuo kikuu cha Amsterdam nchini Uholanzi na kuwatia nguvuni wanafunzi 140 kwa mujibu wa msemaji wa polisi wa nchi hiyo Sarah Tilat. Maandamano kama hayo yameshuhudiwa kwenye vyuo vikuu mbalimbali vya Finland, Denmark, Italia, Uhispania, Ufaransa na Uingereza katika siku za hivi karibuni. Vile vile, Israeli imepeleka vifaru kwenye mji wa Rafah na kutoa udhibiti wa mpaka kati ya Gaza na Misri, ikiwa ni hatua ya mwisho kabla ya kuanza rasmi mashambulizi yake ya ardhini yanayopingwa na washirika wake wa Magharibi. Mapema asubuhi Jumanne, jeshi la Israeli lilipeleka vifaru kadhaa kwenye mji wa kusini mwa Gaza, ikiwa ni siku moja tu baada ya kuwaonya Wapalestina wanaoishi huko kuhama kabla ya operesheni ya ardhini kuanza. Picha za video zilizosambazwa na jeshi hilo zilionyesha vifaru vikipeperusha bendera ya Israeli na vikitoa udhibiti wa mpaka kati ya Misri na Gaza. Jeshi la Israeli lilidai kwenye taarifa yake kuwa hiyo ilikuwa ni operesheni inayojikita kwenye eneo mahususi na kwa malengo mahususi. Muda mfupi baada ya Israeli kutoa udhibiti wa mpaka huo wa Rafah, Misri ilionya Israeli kwamba operesheni hiyo ilikuwa inatishia juhudi za kusitishwa mapigano. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Misri, Umoja wa Mataifa ulisema Israeli inaendelea kuvifunga vivuko viwili muhimu kwa ukanda wa Gaza, Rafah na Kerem Shalom, hatua ambayo imeukatia ukanda huo uwezekano wa kupata msaada wowote kutoka nje. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Ujerumani imezihimiza pande zote kuendeleza mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda wa Gaza, na hayo yanajiri baada ya tofauti kuzidi kuongezeka baina ya Israeli na Hamas katika mazungumzo ya mwishoni mwa juma mjini Cairo.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Bado yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita hivi vinavyoendelea baina ya Israeli na kikundi cha Hamas. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.